Alikuwa amezoea kuzindika mji. Mganga wa kwanza anazindika, mganga wa pili anazindika, mganga wa tatu anazindika. Siku moja akaleta mganga wa nne, sijui ni wa tano, sijui ni wa sita. Yule mganga akafika akamwambia mama, leta kondoo, nataka kuzindika mji wako. Yule mama akasema haina shida, kondoo sina, sasa nifanyeje? Akamwambia kama huna kondoo, nenda ulete vitoto vitatu vya mbwa ambavyo havijaona. Yule mama akaenda akatafuta vitoto vya mbwa vitatu, akavishika akavileta. Yule mganga akapuliza moto katikati ya uwanja wa mji, akamwambia leta sufuria, akaleta. Alipomwambia leta sufuria, akaleta. Akamwambia washa moto, akawasha, akaweka sufuria. Akachukua vile vitoto vya mbwa akaviweka mle kwenye sufuria vikiwa vizima. Alafu akaleta mfuniko akafunika, akaweka mawe makubwa juu, akaanza kuchochea vile viumbwa vinalia, vile vitoto vya mbwa vinalia, vile vitoto vikaungua. Hakika nataka nikwambie, mpaka vikafika sehemu vikawa majivu ndani ya sufuria. Hiyo ni laana au ni baraka?
Laana.
Huyo ni mganga wa kienyeji amemtapeli huyo mama. Kitu alichokifanya, akamaliza, akachukua yale majivu akazindika, akazindika, akazindika mji. Kilichokuja kumtokea yule mama, ninakwambia vitu vilivyo hakika. Kama watu wangelikuwa wanaweza kusema ya kwamba nikasema ni fulani, ningekwambia ni fulani, lakini ngoja ninyamaze, sistahili kusema jina la mtu, ila ukinifuata kwa muda wako nitakwambia, maana ni ndugu yangu wa karibu sana. Kitu alichokifanya yule mama baada ya kuwa amezindika ule mji, shetani akaingia, mafarakano nyumbani yakaingia, ndoa ikawa haishikiki. Kumbe vile vitoto vimelaani mji, vile viumbwa vimelaani ule mji. Baba kaanza, baba ananyimwa chakula, mwanamke akawa mbogo, baba akiingia eleweki, familia nyumbani eleweki. Watoto walipoingilia kati, watoto nao wakabezwa. Mama akasema tokeni kwangu. Nataka nikwambie kwamba ninavyoongea hivi, yule mama hana mtoto nyumbani hata mmoja, watoto wote wamesambaa wote. Alafu yule baba amegeuzwa, amekuwa kama zezeta. Yule mwanaume aongei kwenye mji. Wanaume poleni, mmekula majitu ya ajabu na mmefanyiwa vitu vya ajabu, lakini yupo Yesu anaenda kuvifungua leo. Sikiliza, yule baba aongei, tunaenda tunamwambia baba, imekuwaje leo huyu mama kafanya hivi kafanya hivi, hata wewe huwezi ukaongea. Yule baba kitu anachokisema, anasema mwanangu, tulieni, mambo msiyojua ni sawa na usiku wa giza, nyie myaache haya jinsi yalivyo, maana laana imeshaingia kwenye mji, watoto wameondoka, ugomvi nyumbani hauishi, mama ameleta shida, vitoto vya mbwa vimeleta shida, kwa sababu wamemkataa Yesu, wamegeukia shetani, wameabudu vitu vingine vibaya ambavyo leo vimeleta shida. Haya ndio yako kwa wanadamu leo, haya ndio mnayafanya majumbani mwenu. Mmefika sehemu wa mama.